E bana, kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanavumilika, lakini mengine ni vigumu kuyavumilia. Lakini kuna baadhi ya mambo haijalishi ni ngumu kiasi gani kuyavumilia, huna budi kuyavumilia kwa sababu yanakuwa tayari yameshatokea. Kuna vitu ambavyo hatuvitarajii kutokea katika maisha yetu kutokana na ukweli kwamba Mungu alishatupa fumbo kubwa sana ambalo ni namna ya kuiona kesho. Hata uwe na fedha na utashi kiasi gani, uwe na nguvu kiasi gani za kibinadamu ama zisizo za kawaida, bado Mungu alishatupa fungu kubwa sana, fumbo la kutoiona kesho. Kuna kipindi ambacho WCB walikuwa wakiishi kwenye ulimwengu wa furaha sana. Kipindi hicho kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Simba mwenyewe. Kilikuwa ni kipindi ambacho furaha ilikuwa ni kubwa sana, na ndio kipindi ambacho Harmonize na Diamond Platnumz wakasema yes, we are brothers, let us join together, unite our image so as we can push our music. Ndio kipindi ambacho sisi ni kama kaka, kama ndugu, acha tuunganishe nguvu zetu kusukuma mziki wetu. Vifaa vya kisasa vikanunuliwa, ndipo zile safari za South Africa zikaanza kupungua kwa asilimia kubwa ya wasanii wetu, hususan ndani ya lebo ya WCB. Kipindi ambacho vifaa vimenunuliwa ilikuwa ni namna ya kuandaa moja kati ya production kubwa kabisa na ya kisasa kwenye upande wa video, kwa sababu ndicho kitu kilichokuwa kinatafuna pesa nyingi sana za wasanii wetu katika mziki wa Bongo Flava kwenda nje ughaibuni kwenye kushuti nyimbo zao. Mungu si athmani, vifaa vikapatikana. Harmonize akaweka mkono, Diamond Platnumz na yeye mwenyewe akachangia cha kwake, tayari vifaa vikawa vimeshanunuliwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilizingatiwa sana wakati wa kununuliwa vifaa hivyo ni ubora wa vifaa husika, lakini pia aina ya cameras ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya quality nzuri ya pictures, lakini pia na video ambazo zilitakiwa kuwa kwa kiwango cha juu na cha thamani kubwa zaidi. Si hilo tu, bado alihitajika mtu mashuhuri maarufu, lakini pia mtu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa, anaifahamu vizuri production, hususan katika video, pictures na graphics kwa ujumla. Ndipo akapatikana Director Ken ambaye akawa ndiye msimamizi mkuu wa kampuni iliyokuwa inaundwa na vijana wawili wa Kitanzania, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, iliyoitwa Zoom enzi hizo. Zoom ilikuwa ni bonge moja la production studio ambayo ilikuwa inatengeneza videos nyingi za WCB, nyimbo zote za nyuma kuanzia mwaka 2019 kurudi nyuma, zote za Harmonize kipindi yuko WCB, zote za Diamond Platnumz, na asilimia kubwa za nyimbo za record label hiyo zilifanyika chini ya mkono wa Director Ken. Kama utakumbuka mwanzo nilisema hakuna mtu ambaye anaweza kaifahamu kesho, na ndo kitu ambacho kimekuja kutokea kwa watu hawa wawili. 2019 mwanzoni kabisa ikaja kufahamika kwamba Harmonize hayuko tena WCB na kuuza hisa zake zote za Zoom na kununuliwa na Diamond Platnumz, akawa ndiye mmiliki halali wa kampuni hiyo ya kushoot na kutengeneza videos na kubadilishwa jina kuitwa Zoom Extra. Zoom Extra ikawa bado chini ya director yule yule Kenny. Kuondoka kwa Harmonize hakukuathiri jambo lolote kwenye upande wa production, kwa sababu bado Kenny alibaki ameshikilia usukani. Siku zikaenda, mpishano, sijui ni nini kilitokea, tukaona tena Kenny na yeye hayupo tena Zoom Extra na kubaki Zoom Extra ikiwa haina director mpaka sasa, kwa sababu Kenny tayari alishaondoka. Guess what? Wanasema hakuna anayeifahamu kesho. Alitangulia kuondoka Harmonize na sasa imeonekana picha ya director Kenny akiwa pamoja na Harmonize. Maswali ya kujiuliza ni je, Kenny mara baada ya kuachana Diamond Platnumz amerudi tena kwa Harmonize ambaye walianza ndoto pamoja enzi hizo kule Zoom? Lakini wengine wanajiuliza je, director Ken tayari anaendelea kufanya kazi akiwa independent kama director anayejitegemea? Nini limekuwa jibu la swali husika? Sasa issue ni kwamba tayari WCB wamepigwa na kitu kizito sana.
Kuna picha zimeenea katika mitandao ya kijamii kuanzia jana zikimwonyesha Harmonize akiwa pamoja na Director Ken ambaye ndiye alikuwa official director wa Zoom. Enzi hizo inamilikiwa na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini akawa official director wa Zoom Extra ambayo ilikuwa chini ya Diamond Platnumz peke yake. Baada ya kuondoka Director Ken, Hanscana akarudiwa, akawa ndiye na shoot nyimbo nyingi sana za Diamond Platnumz, nyimbo nyingi za Wasafi na stuff kama hizo. Sasa saizi Zoom Extra ni kama imenyamaza hivi, hatujaiona kwa kipindi tangu Director Ken ameondoka. Director Ken pia mara baada ya kuondoka WCB alikuwa kimya, akawa na shoot baadhi ya nyimbo lakini hazikuwa nyingi kama vile tulivyotarajia. Bonge moja la comment lilokuja kudondoshwa na DJ7 Worldwide Man ambaye ndiye official DJ wa Harmonize ndio imekuja kutupa hofu na nafasi kubwa zaidi ya kuamini kwamba tayari WCB wamepigwa kitu kizito sana. Ken yuko Konde Music Worldwide. DJ7 aliandika kitu kimoja kwamba always I'm telling you there is no permanent life, kwamba hakuna eneo ambalo utabaki milele. Itafikia muda, itafikia wakati, kuna siku tu utaondoka. Na kweli anachokithibitisha ni kwamba kweli Director Ken alikuwa WCB, lakini saizi anafanya kazi na Konde Music Worldwide, huku akiwa ni moja ya directors ambao wanaenda kushoot ngoma bora kabisa na pendwa kwa sasa ya Marioo na Harmonize Naogopa. So Director Ken kapewa kabisa shavu nene, shavu kubwa la kwenda kuandaa hiyo video ambayo Harmonize kasema itakuwa ni video bora sana, miongoni mwa video bora ambazo amewahi kuzifanya. Basi hii itakuwa ni moja kati ya video bora kabisa. Wengi wanasubiri kuona kwenye utambulisho, je, Director Ken ataandika nini? Ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaiongoza hiyo nyimbo ambayo itakuwa inatoka hiyo video? Je, ni kampuni ambayo itakuwa chini ya Director Ken mwenyewe au ni kampuni ambayo itakuwa chini ya Harmonize au ni Bad Nation kwa Marioo? Lakini picha ya kumuonyesha Director Ken pamoja na Harmonize inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba wale marafiki wa zamani wanaenda kufanya kazi tena pamoja, jambo ambalo ni furaha na ni jambo jema sana kwa kiwanda chetu cha burudani hapa nchini Tanzania. Twende mbele turudi nyuma. Director Ken ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu na Harmonize muda mrefu tangu akiwa WCB na hata baada ya kuondoka WCB. Kikubwa ni kwamba tunafurahi kuona muziki wetu unazidi kukua, kila mmoja na uwezo wa kusimama mwenyewe huku maisha mengine yakiendelea. Tofauti na zamani ilikuwa ni mmoja akizungumza basi maisha yanaweza asiendelee kimuziki na msanii akafa kabisa. Hongera kwa maamuzi mazuri ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini kama kuna uadui wa namna yoyote ile tunaomba usiendelee kati ya Director Ken pamoja na Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, vivyo hivyo kati ya Konde Music Worldwide pamoja na WCB, kwa sababu mbali na kupishana na kuvutana kimuziki bado watabaki kuwa ndugu na ni jamaa na marafiki watakaozikana. So miongoni mwa vitu ambavyo nimeona nikusogezee jirani ni maumivu ambayo kwa namna moja ama nyingine team WCB watakuwa hawako tayari kukubali ukweli kwamba Director Ken tayari anafanya kazi na Harmonize na anafanya kazi na msanii yoyote akiwa free from Zoom Extra ambayo ilikuwa chini ya WCB. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification, kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hili hili la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.